Za wapinzani wao wakubwa katika nafasi ya pili, Azam Football Club. Mashuti ambayo wamelenga lango, Simba amepiga mashuti 7. Mwamba Lusaka, Willy Onana anamwekea Clatous Chota Chama katika nafasi ile, mwamuzi anasema nini? Ni mkwaju wa penalty. Simba wamekuwa awarded mkwaju wa penalty na referee Omari Mdoe kutoka Tanga. Wanafurahi sasa, Kinyago wa Tabata anafurahi. Mtaalamu wa teknolojia Rama Ngozi, mshabiki wa Simba, bila shaka naye anapata furaha kama ilivyo kwa Frank John Kwalumo, mwana lunyasi huyu. Wanafurahia dakika zikisalia 3 kwenda 90, ni mkwaju wa penalty. Wacha tuone hii, ilikuwa ni pasi ya kisigino ya Willy Essomba Onana, classic pass kumtafuta Chama, ikafika Chama Clatous akaicheza kuingia ndani kule. Mwamuzi akasema ameushika mchezaji wa JKT Tanzania, akafunika mkwaju wa penalty. Bado ni kama hawajaridhishwa na uamuzi ule, lakini mwamuzi tayari ameshaweka kambani. Sabilo anakwenda kuzungumza na goalkeeper Yakubu Suleiman Zuma. Nini kitatokea hapa? Anamkata jicho mpigaji wa penalty. Gloves zile zitakuwa za dhahabu au vipi? Hata hivyo goalkeeper anaonekana kujiamini kweli kweli. Mpigaji wa mikwaju wa penalty kwa Simba ambaye amepiga penalty nyingi kweli kweli msimu huu, Saido Ntibazonkiza ni maestro wa mipira hii ya penalty kwa Simba. Wacha tuone Godfather Bujumbura atafanya nini. 1 2 3. Saido! Ni Godfather Bujumbura anawanyamazisha kina nani hapa? Wow! Chuma hiyo imekaa jukwaani na shangilia. Kuna unjano unjano hivi sasa, yuko wapi? Bila shaka ni mnyama Simba huyu. Watu wanapata burudani mara mbili ya goli na walichokiona. Kibegi cha makombe kiko safi. Jukwaani ni furaha kweli kweli, mashabiki wa Simba wanapunga mkono kwamba shughuli imemalizika. Jukwaani pale bado hakuna furaha sana. Bila shaka athari kubwa ni kutokana na matokeo yanayoendelea uwanja wa Nyakumbu kule. Simba wapo katika hatari ya kumaliza nafasi ya tatu baada ya mbio ndefu kweli kweli. Wao na Azam. Essomba Onana piga pasi ya kisigino, pasi tamu kweli kweli, pasi sambusa ile. Wow, penalty nzuri, ni good take wa penalty. Saido Ntibazonkiza, goalkeeper amekwenda mashariki, kamba imekwenda kaskazini. Penalty nzuri kabisa ya muuaji huyu Godfather Bujumbura. Bao la 11 kwake msimu wa NBC Premier League. Kuna wakati akili na kujia Saido hafai, ukiangalia namba alizokuwa nazo. Ngoma Fabrice anamwekea Willy Essomba Onana. Oh wow, Onana! Ni Somba Somba anafunga msimu kwa kufunga bao la kideoni. Ni kama unatazama usiku wa Champions League ya Afrika, ni kama unatazama usiku wa Champions League ya Ulaya, lakini ni ligi kuu ya NBC. Mashallah, nguo nyeupe inampendeza kila mtu na bei yake ni murua kabisa. Willy Essomba Onana anasema asalamu alaikum, ambia akili tu mtu wangu, mtu wa maana kabisa. Somba Somba Willy Essomba anafunga classical goal, utulivu mkubwa, well executed. Pasi ya Fabrice Ngoma Master, pasi ya kuendea Ulaya bila visa. Goalkeeper kapigwa chenga na Willy Essomba Onana, akatambaa pale chini na shuhudia nini kinachotokea.